Hello? Kuna mtu anaweza akaja akachezea hii madhabahu? Si unaona hata imewekewa uzio kwamba ni mahali patakatifu. Kumbuka jana tulisema mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu hapendezwi naye, si ndivyo? Kwa sababu ndipo anakokaa ndani. Sasa sisi kama sisi, sema sisi. Sisi ni jengo, si ndio? Lakini ndani kuna madhabahu ya Mungu aliye hai. Fungua kitabu cha Wakorintho wa kwanza tuone pamoja, halafu tutaendelea mlango wa 3 mstari ule wa 9. Unasema, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Bwana asifiwe. Ninyi ni shamba la Mungu, lakini ni jengo la Mungu. Kwa nini? Kwa nini ninyi ni jengo la Mungu? Kwa sababu Mungu anakaa ndani. Hivi leo nina darasa. Mungu anakaa wapi? Kwenye nini? Kwenye moyo ndiko madhabahu ilipo. Sasa unashangaa kuna mtu anasema ile madhabahu ya kanisa fulani imechezewa, imeharibika. Haiwezi kuanza kuchezewa madhabahu hii kabla iliyoko hapa haijaanza. Ya kwanza ni hii. Mwanadamu akiharibika na akili yake ikaharibika na moyo wake ukaharibika, ni rahisi kuharibu hii madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Ndio maana jana tuliona Mungu anasema mtu atakayeliharibu hekalu langu hapendezwi na mtu wa aina hiyo, si ndio? Hataki mtu aliharibu hekalu lake. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ningekuwa nataka tuchambue kwa muda mrefu, tungeanza kufuatilia pia hata mwili. Mwili nao ni kizuizi, una mambo mengi sana mwili, lakini sijui kama Roho Mtakatifu atatupeleka huko, tutajifunza kama siku zitatutosha, lakini naanza kuchelea, siku hazitutoshi. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo usafi wa moyo wako, jana tulisema kwenye kile kitabu cha Mathayo mlango wa 5 mstari nadhani wa 8, heri wenye moyo safi. Kwa hiyo heri ambaye yeye ameamua kuitengeneza madhabahu ya Mungu ili Mungu akae ndani yako. Jana tulisema kabisa, tulipita kwenye vifungu vingi tukaona kwamba Mungu yuko karibu sana, yeye hayuko mbali. Kwa hiyo huko mbali tunapoenda kumtafuta, Mungu hayuko huko, Mungu yuko karibu sana na sisi. Sasa jana tulipita tukafika kwenye kipengele cha pili kinachosema kwa nini adui anautafuta moyo. Mkinitengenezea hii mic nitafurahi sana, haijakaa vizuri. Kwa nini adui anautafuta moyo wa mwanadamu? Tuliona jana kwamba adui anautafuta moyo na kuuwinda kwa sababu ndipo mahali pa kuhifadhi na kutunza ahadi za Mungu. Tukasoma kile kitabu cha Yoshua jana, tukakichambua Yoshua 1 mstari ule wa 8. Tukaona jinsi ambavyo Mungu anamwambia Joshua, ninakuahidi Joshua kwamba mimi nitakuwa pamoja na wewe, nitatembea na wewe mpaka uwafikishe hao watu kwenye ile nchi ya ahadi. Kwa hiyo Joshua anabeba wale watu akiwa na ahadi na Mungu ya Mungu ndani ya moyo wake. Anaambiwa haya maneno yangu uyatunze, uyatafakari mchana na usiku. Halo. Nataka niseme hao wanaotengeneza mitambo wasituondoe kwenye uwepo. Achana nao, wewe nitazame mimi. Amen. Adui saa zingine anaweza kukuiba hapa hapa. Wewe nitazame mimi. Amen na watu wa Mungu. Hebu tufungue tena pale, alafu ndipo hapo hapo tunapoenda kuanzia. Yoshua mlango wa kwanza mstari ule wa 8. Nitakisoma tu halafu tutaendelea. Inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukisoma hili neno kwa mfano, Wangu, wewe utabeba hawa watu, utawapeleka nchi ya ahadi. Lakini kabla ya mambo yote nataka niweke ahadi yangu ndani yako, na ahadi hii ni kwamba kitabu hiki cha Torati, jana nilisema neno la Mungu lisiondoke wapi? Kinywani mwako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende. Sasa uliza, mtazame jirani yako, vipi kwenye moyo umeweka nini? Bwana asifiwe. Sasa tunaendelea. Kwa hiyo sasa adui anautafuta moyo wa mwanadamu kwa nguvu zote, naye akiupata anaufunga kwa kamba za mauti na kuzimu ili ahifadhi vya kwake. Anautafuta moyo wa mwanadamu kwa sababu akiupata huo moyo wa mwanadamu anaufunga kwa kamba za mauti na kuzimu. Akishazifunga kwa kamba za mauti na kuzimu, anapanda vya kwake. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Sasa unaanza kuona, unaanza kusogea. Kila ninapoomba sisikii majibu ya maombi yangu. Kwa nini? Adui alishaukamata moyo. Adui alishaufunga moyo wako kwa kamba za mauti na kuzimu. Kwa hiyo ndani ya moyo wako badala yatoke mawazo mazuri, yanatoka mawazo mabaya. Yeye anasema, mwanangu, linda sana moyo wako kuliko chochote kile unachokilinda, kwa sababu ndani ya moyo wako ndipo zinapotoka chemchemi za nini? Za uzima. Halafu saa hiyo adui naye anakuja anapiga hodi, anasema hapo hapo panapotoka chemchemi za uzima ndipo ninapopataka, na nikifaulu kupata moyo wa mwanadamu na ufunga kwa kamba za mauti na kuzimu. Kwa hiyo akishafunga moyo wako kwa kamba za mauti na kuzimu, badala ya kutoa uzima kwenye kinywa chako unatoa mauti. Unakwenda mbele za Mungu, naomba Baba nisamehe, Baba nisamehe, huku unawaza yule nimsamehe kweli, yule kweli nimwachilie kweli, yule yani alivyonifanyia. Sasa hata tukitamka maombi mengine, Biblia inasema watu hawa huniabudu kwa midomo tu, kwa vinywa tu, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Kwa nini? Adui alishaupata nafasi akaukamata moyo wako. Kwa hiyo hata ukiomba ni kama unacheza tu. Nini maana yake? Saa hiyo unaomba unawaza maadui zako, saa hiyo unaomba unawaza waliokutesa, saa hiyo unaomba unawaza waliokutukana, saa hiyo unaomba unawaza kipindi kiishe mapema leo nikamkomesha yule jirani. Hello, tunafanyaga hatufanyi? Mbona mnaitikia chini chini? Si mseme tu. Amina. Hebu tufungue kitabu kile cha Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza mlango wa pili mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Biblia inasema msiipende dunia. Hebu tusome wote. Yohana wa kwanza, sio Yohana. Yohana wa kwanza mlango wa pili. Yohana wa kwanza mlango wa pili mstari